Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa wingi wa fadhili zako na rehema zako. Baba, tunakushukuru kutupatia makambi mwaka huu 2024 hapa Mbozi. Tunaungama dhambi zetu na makosa yetu Baba, tunaomba tutakase. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kutupatia nafasi kama hii. Baba, tunaomba upokee ibada yetu ya leo. Mkubali mtoto mdogo hadi mzee wa mwisho. Ibada hii ikapate kibali kwako. Kwa jina la Yesu, amina.
Baada ya ombi hilo, basi tusikilize fungu la maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, enendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa asema akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mungu abariki maandiko matakatifu kwa jina la Yesu, amen.
Ni wakaribisheni nyote kwa furaha kabisa, tusimame na wimbo wetu mkuu, wimbo namba 196 vitabu vidogo, namba 74 vitabu vikubwa. Na mara baada ya wimbo huu mtu wa ombi atakuwa anakaribia, na mara baada ya mtu wa ombi basi mtu wa matoleo atakuwa anakaribia. Karibu kiongozi wa nyimbo.
Tafute kute kitambo Bwana yuaja, atafute kote vitu vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote
Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru sana. Umekuwa mwema kwetu toka makambi ya mwaka wa jana mpaka makambi ya mwaka huu. Wengi tuliwaona mwaka wa jana kwa makambi yaliyopita, lakini mwaka huu hawajaonekana, wamelala mauti. Lakini sisi bado umetupa kibali na neema, tuendelee kuwepo mbele zako, jina lako liinuliwe. Naomba kupitia kibali hiki kilichotupatia makambi haya, tukaisikia sauti yako. Tulisafiri safari ndefu, lakini Baba, wengine walipata ajali wakafa, lakini sisi tulisafiri tukarudi salama. Tulikuwa tumelazwa katika kitanda kile kile ambacho tulilazwa. Mwingine alilazwa lakini alikufa, lakini sisi tulilazwa tukatoka tumepona. Jina lako lihimidiwe. Zaidi ya yote Baba, pitia changamoto mbalimbali katika mwaka uliopita, wengine zikiwa ni changamoto za magonjwa yasiyopona, wengine mpaka wamefika mahali hata wamekata tamaa, wameona hata kukuabudu Mungu hakuna faida, maana kila wakiomba hawaponi, bado wanaendelea kuumwa. Waganga, daktari wamewaeleza ya kwamba hakuna namna, ni kusubiri tu mtakapokuwa mmeitwa kaburini. Lakini Baba, bado unaweza ukafanya miujiza katika mikutano hii. Wale wote waliokuwa wamekata tamaa katika magonjwa yao, kupitia mkono wako wa uponyaji Baba, ukawaponya na makambi haya yakawe makambi ya neema na tena. Naamini Mungu wetu utakuwa pamoja nasi. Si kwamba sisi ni waaminifu, si kwamba sisi ni watakatifu, ndio maana tunaendelea kuishi, ni neema yako Baba. Ndio tunaomba kupitia sauti ambayo tunakwenda kuisikia hivi punde kutoka kwa mtumishi wako, naye ni mwanadamu. Atakapokuwa amesimama hapa Baba, mguse na kaa lako la moto. Weka maneno yako ndani ya kinywa chake, maneno ya uzima atakapotoka kwenye kinywa chake yakatoke kama moto ulao, kwa ajili ya kutengeneza tabia zetu na tukajiandaa kwa ajili ya milele. Bariki sadaka ambazo zitatolewa zikafanye kazi yako. Bariki waimbaji wote watakaokuwa wamehudumu kwa nafasi moja au nyingine. Baba, ukabariki waimbaji hao. Kabariki kusanyiko lote hili na wale wote ambao wameandika shida zao kwenye boksi hilo la maombi. Kila mmoja wetu akatoke hapa akiwa na uhakika ya kwamba Baba umejibu ombi lake. Ndio tunavyoomba na kushukuru kupitia jina lako uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Makambi mtaa wa Mbozi, naona wengine bado au hatukuwa nao wiki hii. Makambi mtaa wa Mbozi, nitakwenda na familia yangu. Niwakaribishe katika ibada ya matoleo, nami nakwenda kusoma katika Biblia katika kitabu kile cha Malaki sura ile ya 3, taanzia fungu la 8 na fungu la 10. Neno la Mungu linasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Fungu la 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hili ndilo neno la Bwana. Tutaomba baada ya matoleo.
Kanisa litatoa kwa shemasi wake. Shemasi wa Mbozi Kati, nyosha mkono. Ilolo, Isangu, Wasa, Wawa, Asanga, Asanga yuko hapo, na washiriki wengine tutatoa mahali popote tutakapojisikia. Vivyo hivyo na kwenye sadaka za makambi tutafanya kwa namna hiyo hiyo. Kwaya, karibu.
No, naja mbele zako Bwana,
Utukufu, heshima na baraka,
utukufu, heshima na baraka,
Heshima
na baraka. No, naja mbele zako Bwana,
utukufu, heshima na baraka,
utukufu, heshima na baraka,
utukufu, heshima
na baraka. Anga nalo la kusifu
Linasifu
ndege wanyama mwituni, waimba sifa zako Bwana, waimba sifa zako Bwana. Haleluya, haleluya. Nina amtaka Yesu,
Yesu
mwenye pendo, utukufu na heshima kwake, sifa utajiri anastahili Bwana. Nina amtaka Yesu,
Yesu
mwenye pendo, utukufu na heshima kwake, sifa utajiri anastahili Bwana. Enzi, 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 enzi,
Bwana,
Bwana wa majeshi,
Bwana,
Bwana wa majeshi,
Bwana,
Bwana wa majeshi, enzi, enzi,
enzi,
enzi, enzi,
Bwana,
Bwana wa majeshi,
Bwana,
Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Mkono wako Baba umetulinda mwaka mzima, Baba twashukuru kwa upendo uliotuonyesha, kwa upendo twaja leo mbele zako, twaja na sadaka za shukrani Baba, twashukuru kwa upendo mkononi mwako umetubeba Baba, sisi wana wako, bila wewe hatuwezi lolote, twashukuru. Asante, Shukuru. Mkono wako Baba umetulinda mwaka mzima, Baba twashukuru kwa upendo uliotuonyesha, kwa upendo. Twaja leo hii mbele zako, twaja na sadaka za shukrani Baba, twashukuru kwa upendo mkononi mwako umetubeba Baba, sisi wana wako, bila wewe hatuwezi lolote, twashukuru. Asante, asante Baba kwa upendo wako, wana Mbozi wote twakushukuru.
Bwana awabariki waimbaji. Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ibada ya leo. Watoto wako wameleta zaka na sadaka mbele yako, wakitambua jinsi ambavyo umewatendea. Bariki Baba mbinguni, wabariki watoto wako. Pokea sadaka hizi zikafanye kazi ya kuleta wengine katika kanisa lako. Kila aliyetoa ukambariki, na huenda mwingine hakufanikiwa kwa sababu moja ama nyingine. Yesu, neema yako ukampatie, inapohitajika tena kuleta sadaka akakuletee kwa kukushukuru wewe. Tunapoendelea na ibada, tunaweka yote mikononi mwako, kwani tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Tuombe mashemasi sasa. Tunakuja sadaka ile sadaka ya kambi. Kwa hiyo tuombe kwa iliyoandaliwa kwa ajili ya sadaka hii nyingine maalum. Kama sikosea ni kwa ya Hasanga. Kwa ya Hasanga karibu na mashemasi, basi mkae katika maeneo yenu na kama ilivyotangazwa kila mshiriki kwa kanisa unaposalia na wageni utachagua popote unapoona inafaa kumtolea Bwana. Maana ninaamini kila mmoja amekuja na sadaka ya kumshukuru Bwana. Usirudi hivyo, nasema usije kwa Bwana na mikono mitupu. Karibuni kwa ibada ya kumshukuru Mungu. Wote mwangaza huko nje, nafikiri wasikia sauti hii, kila aliye na sadaka kumshukuru Mungu, basi saa hii mnakaribishwa. Mashemasi, naomba muokoe muda. Ukae mbele hapo na basi, ili watu wa Mungu walete sadaka. Wengine wiki iliyopita hakuwepo, lakini wana sadaka zao. Basi ni muda mwafaka kuleta kwa Bwana. Hakutakuwa na nafasi nyingine ya kumshukuru Mungu, ni leo. Nafasi hii isikupite. Fanya hivyo ili uzidi kubarikiwa na Bwana. Karibu kwaya.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana usiku, zitutukuze huku. Twae mikono yangu, sifanye upendayo, twae yangu miguu kwa uongozi wako. Twae sauti yangu niimbe kwa Mungu juu, itwae Ni aitwaye Mungu haitakuwa yangu, twae moyoni mwako uwe makazi yangu. Twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi, niwe wako halisi. Siku hii ya Sabato ya Bwana iliyo njema, siku hiyo ya saba Bwana kaibariki. Karibuni, karibuni, twafurahi kuweko siku hii ya Sabato. Kamaliza uumbaji na Sabato ikaanza, kabariki siku hii, twamtii kwa pumziko. Karibuni, karibuni, twafurahi kuweko siku hii ya Sabato. Watu wamebadili wapumzika ya kwanza, ukisoma maandiko neno halisemivyo. Karibuni, karibuni, twafurahi kuweko siku hii ya Sabato. Wote wamekubali, binadamu mkabadili, kwa neno hatuoni karne zilopita. Karibuni, karibuni, twafurahi kuweko siku hii ya Sabato. Karibuni, karibuni, twafurahi kuweko siku hii ya Sabato.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana furaha katika siku ya leo? Mshukuru Mungu. Nilitamani kuona furaha ya wale waliosimama kule, nao nimeona wamepunga mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wasingekuwa na furaha tulikuwa tunanyuana kwa zamu. Kama muda mrefu kuwapisha. Tukiwa ni hekima kufanya hivyo, tunaweza kusaidiana kupunguza maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wenyewe ukiona mgeni amesimama kule, basi ngoja mpaka aje, wewe kwa taratibu mpisha. Unampisha anakaa. Basi na utaenda kubarikiwa kwa sababu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaingia nafasi ya matangazo kwa maana ya utambulisho katika ibada ya siku ya leo kwa wale ambao wamehudumu kwa kambi hili na wale ambao wamefikia kwa kambi hili. Nianze kwa wale wageni wa Adventista wa Sabato wa kambi mtaa Mbozi. Ila Waadventista wenye ushirika mahali kwingine huko, lakini leo imempendeza Mungu waje tuabudu pamoja nao. Bali tulipo tunaweza kusimama na tukawasalimu mkutano. Wageni wetu mliotutembelea, asante, mbarikiwe sana. Bwana awabariki sana wageni wetu. Bwana awabariki, karibuni mjisikie amani nyumbani mwa Bwana. Ila Nehemia nakushangaa hujasimama. Tulikutana Kishumba, ushirika wako umeuhamishia. Kumbe kuna wageni wengine nao wamekaidi kama Nehemia. Simama, wasalimu watu wa Mungu. Barikiwe sana. Ni una bahati njema umeoa. Usingekuwa na mke ningeanza kuwapa watu tahadhari. Kama mtu anafanya ujeuri, watu wasiende kwa huyu. Na wengine msifanye hivyo tena. Nipende kutambua wageni ambao si Waadventista ila wamependa leo tuje tushiriki pamoja. Hebu mahali mlipo pia mnaweza mkasimama mkatupungia mikono pia. Wageni wetu ambao wametutembelea, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana awabariki sana, mbarikiwe sana. Na wageni wetu tutakuwa na zawadi, usiondoke. Tutakuwa na zawadi ya kuwapatia wageni wetu, kwa hiyo msiondoke. Lakini katika siku hii ya leo pia tunaye mgeni ambaye tunaendelea kuwa naye siku kadha kadha. Yeye ni mwandishi wa habari. Kambi letu hili limekuwa na baraka mkubwa sana. Tumekuwa na mwandishi wa habari anaendelea kuchukua matukio ya hapa na pale. Kwa sababu watu leo wamevunja kabati, ni mahali pake sasa. Mwandishi wa habari huyu si mwingine ni Mary Clemens, tuko naye Vua hapa. Hebu nikusimamishe uweze kuwasalimu watu wa Mungu. Jamani, Bwana awabariki. Nikajua salamu yake itaanza na uandishi wa habari, lakini kumbe ni ya kawaida kama ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi makanisa ambayo yamekuwa pamoja au tumekuwa nayo katika kambi letu hili ni makanisa yote sita. Tunashukuru Mungu tumekuwa na wawakilishi kutoka makanisa yote hayo, tukianza wazee wa kanisa la Wasa kule. Kama tupo wazee wa Wasa, hebu msimame mwapungie watu wa Mungu mikono. Tunaye mzee Swila pamoja na washiriki wake wa Wasa, hebu na ninyi msimame pia. Washiriki wa Wasa mahali mlipo, Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ndege wafananao huwa wanaruka moja moja. Siku nyingine tunachanganya sehemu nyingine na kuokota bidii kutoka kwa watu wengine pamoja tu. Tasimuliana habari za Isalama na izianishe peke yake. Hebu nitambue uwepo wa washirika wazee kutoka Hasanga. Hasanga wazee, kuna mzee Kamendu, yuko mzee Somba. Bwana Yesu asifiwe. Na washiriki wa Hasanga, hebu tusimame mahali tulipo. Bwana awabariki sana sana watu wa Hasanga. Lakini nitambue uwepo wa wazee kutoka Isangu. Isangu tunaye mzee Amos Mwalangwa na washiriki wake wa kutoka Isangu, msimame mahali tulipo. Asante, Bwana awabariki sana, barikiwe sana. Lakini tunao watu kutoka kanisa la Ilolo, wazee wa Ilolo, tambue uwepo wenu. Tunaye mzee Nyambo, lakini au amekuvua uzee bila mimi kuona taarifa. Tunaye na mzee Dizombe hapa na washiriki wa Ilolo, simama mahali tulipo. Barikiwe sana, Bwana awabariki sana kanisa la Ilolo. Lakini tunao washiriki kutoka kanisa la Mbozi Kati, wazee wa Mbozi Kati mahali tulipo. Tunaye mzee Pambo, lakini tunaye mzee Mzava na washiriki kutoka Mbozi Kati. Simame. Na mimi nilijua pale itawapa shida, watasimamaje baada ya kupunga mikono. Sasa watasimamaje hao, lakini mmejiongeza mema, Bwana awabariki sana. Lakini tunao washiriki wa kanisa la Vwawa, wazee wa Vwawa ni wale mahali mlipo. Vwawa tunao wazee watatu, tunaye mzee Mashaka Kuyoka, tunaye mzee Mazua, mzee Joseph Kajiba, yeye afikiri kwa mahali mtu wa pilika nyingi kata kwa nje. Kwa hiyo kuna washiriki wa Vwawa tusimame, wenyeji wa mkutano tusimame mahali tulipo. Bwana awabariki sana. Jamani, nasemaje kwa wageni hao? Bwana awabariki sana. Lakini katikati yetu tunaye mkurugenzi msaidizi wa idara ya uchapishaji Amina Edward, mahali ulipo simama. APL simama. Wainjilisti wote tulio mahali hapa tusimame. Nimeona mpaka wainjilisti kutoka Ilolo, msimame, msimame. Jamani, mnasemaje kwa wainjilisti wetu? Amina. Sijamuona au naye amekaidi. Au naye anapiga nyingi. Basi Bwana awabariki sana wainjilisti. Lakini katika kambi yetu tumekuwa na maofisa wa kambi, maofisa wa kambi wakiongozwa na Edson Kenyo. Mahali tulipo, maofisa, hebu tusimame wote kuwasalimu mkutano.
Maofisa wa kambi barikiwe sana. Bwana wabariki sana maofisa wa kambi. Bwana wabariki sana. Nashukuru, lakini tulikuwa pia na kamati ya makambi. Nafikiri ninyi wenyewe mnakuwa mashahidi kwamba katika kambi hili ilikuwa na utofauti, na utofauti huu ni kwa sababu ya mambo mbalimbali yaliyokuwa. Tulikuwa na maofisa wa kambi, lakini vile vile tulikuwa na kamati ya kambi ambayo ilikuwa inaratibu mambo yote haya kwa kushirikiana na maofisa wa kambi ili mambo yaende. Kamati hii ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti wake Mzee Kwimba. Hebu waombe tena wainue muweze kuwasalimu watu wa Mungu. Mzee Kwimba na wajumbe wengine barikiwe sana na katibu wake. Katibu wake katibu wa mtaa wameendelea kusimama na kuratibu. Kwa hiyo unapoona mambo yote haya unaweza ukawauliza wanakamati hao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umependa hata hili bango unajiuliza unalipataje? Unataka kwamba nyumbani kwako au kamati hiyo utakueleza linapatikanaje. Unaona tu kama nyumba nzima ilikuwa inaenda kwa familia pamoja na kila hiyo. Lakini tunaye katibu wa mtaa ambaye pia amekuwa katibu wa kamati hii. Katibu, mahali ulipo ni bombe. Na kama yuko nje ili tusubiri. Katibu, uje ukae kabisa huku. Leo unatakiwa upumzike na kustarehe. Ndio uje ukae huku. Na wewe leo ule madini. Amekuwa anakula kwa juu kwa sababu ya kupika nyingi. Na mpaka sasa anaendelea. Katibu, hata kama ungefanya nini watu wote hautaweza kukaa. Anahakikisha watu wamekaa vizuri na mambo yameenda, lakini leo unatakiwa upumzike. Tumekuwa na kwa huduma. Mama mchungaji mahali alipo, mama mchungaji wa mimbo.
Kwenye kundi la watoto.
Unaweza kuona ubariki mkutano ule, familia yako imebaki nyuma. Jamani, mlio wenu kama wako kwa watoto ni afadhali mkawafuata. Mnawakia hivyo watoto?
Yes.
Sisi kama mimi nyumbani. Nitakwenda na familia yangu, inabidi twende wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mchungaji anaitwa Anna Mwinuka, nafikiri atakuwa kwa watoto. Basi endelea kubarikiwa. Kwa hiyo tumekuwa na hudumu na tumekuwa na wahudumu katika kambi hii. Tumekuwa na wahudumu mbalimbali, tumekuwa na kwaya zote za makanisa yote ambayo yanaunda mtaa huu. Yamekuwa yakibariki. Kwaya wote kwa pamoja sisi wote wapungie watu wa Mungu mikono. Bwana wabariki sana, msikae. Ile kule ni kwaya ya Hasanga, hapa ni kwaya ya Isangu, nyuma yao hapo ni kwaya ya Ilolo, lakini ya walio mkono wangu wa kulia kwa nyuma, ile ni kwaya ya Bwawa kwa ujumla wao, na hii iliyoko mbele hapa ni kwaya ya Mbozi Kati. Mbozi Kati. Kwani yes, hiyo Isangu wasa wapi? Hebu mnyoshe mikono. Mwanaume hivi. Hebu mnyoshe kwa ujumla wenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya hao wao nafikiri maandalizi ya kunani sana. Barikiwe sana. Kwaya mnaweza kukaa. Tunatambua huduma yenu, Bwana awabariki sana. Tulikuwa nao bega kwa bega, kila wanapoitwa wakosekana na wanaendelea kuimba. Bwana awabariki sana. Lakini pia tunao wanafunzi wa God's Bridge. Hebu mahali mlipo kwa ujumla wenu msimame muweze kusalimu mkutano. God's Bridge, wanafunzi mliotutembelea katika siku hii ya leo. Jamani, mnasemaje kwa wanafunzi hao? Hivi ndio wanafunzi wa wimbo? Eh? Mna wimbo? Sasa mkijua bila shaka mtamuona kiongozi wa nyimbo au wa muziki atawachomeka mahali fulani hapo ili tubariki, tubariki kwa Kiingereza si kwa Kiswahili. Maana na kiongozi wa muziki huko. Ili mradi tu sisi tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hudumu tunao mafundi mitambo pia. Tumeendelea kuhudumu pamoja nao na niombe mwasalimu mkutano pia. Tunaye Mzee Mgode, lakini tunaye Bizombe msaidiwa na kina Abraham Sore na wengine wanaendelea kusaidia ili mambo yaweze kwenda. Bwana awabariki sana. Na mimi ninayezungumza nanyi kama mwenyekiti katika siku hii ya leo ni mchungaji wa mtaa, naitwa Justin Obedi Kibajo. Nasimamia mtaa huu wa Mbozi pamoja na Ihanda. Bwana Yesu asifiwe. Na sijajua kama mchungaji wa God's Bridge pia amefika. Hebu kama amefika katikati yetu, anaweza simama akapungia mkono. Mchungaji au hajafika? Basi nashukuru. Kama akifika basi atakuja wasiliane naye huku. Waliohudumu leo mbele yenu, mimi nimehudumu kama mwenyekiti ambaye ametupatia somo la sadaka, yeye anaitwa Abraham Mzava, ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Mbozi Kati. Wahudumu wetu ambao wameendelea kutumisha katika siku ya leo au katika kambi hili, tumekuwa na wahudumu watano. Tumekuwa na wahudumu watano. Tunao wahudumu wa watoto wao mpaka sasa wanaendelea kuhudumu huko. Tunaye baba pamoja na Ayubu Nyala wameendelea kuwa baraka kwa watoto wetu. Nafikiri na sisi tunasikia sauti zinazotoka huko. Lakini wachungaji ambao wamehudumu wametulisha kati wa uzima kwa juma zima hili tulikuwa nao wachungaji watatu. Tunaye mchungaji kutoka kule Kilando, yeye anaitwa Mchungaji Marco Peter. Labda watu hawajasikia hata ka hizi mkate alivyo, nitakaribisha mchungaji. Hebu je nao wasalimu tu. Watu wanaweza kusema au wanabidi kwa ishara. Au kwa ishara au kwa kutamka kabisa. Karibu wasalimu mkutano.
Makambi 2024 mtaa wa Mbozi. Nitakwenda na familia yangu. Bwana wabariki sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru, lakini tunaye mhudumu au mchungaji mwingine ambaye pia ametuhudumia. Yeye kwa majina anaitwa Mchungaji Wilbrod Kitiu. Yeye anatokea kule milimani ya Ipanda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaojiita ninyi ni Waileje sijui wa milimani. Sasa yeye anatokea milimani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho atakuwa anaanza safari kwenda Itaka. Na mimi nitakuwa naanza safari kwenda Tunduma. Tuendelee kukuombea.
Pastor Kitiku, angalau wapungie watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tumekuwa pia na mkurugenzi wetu ambaye ameendelea kutubariki, Mkurugenzi Mchungaji Joseph Chengula ameendelea kutubariki katika mkutano huu, na yeye atakuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza nasi katika Sabato hii ya leo. Tuendelee kumwombea, na kabla ya yeye hajasimama, basi niruhusu wahudumu wetu wa kwanza waimbaji watangulie kuhudumu, na mara baada ya kwaya hii mchungaji atakuwa anasimama ya kutulisha neno la Mungu. Karibuni kwa ibada hii ya leo, na Bwana atubariki. Kwaya karibu.
Kumshukuru Mungu kwa ulinzi na afya alotupa. Tumeona tena katika kusanyiko takatifu la Bwana. Huruma zake, upendo wake umetukutanisha tena, tuwe watulivu wanyenyekevu mbele zake Mungu. Twapaswa kumshukuru Mungu kwa ulinzi na afya alotupa. Tumeona tena katika kusanyiko takatifu la Bwana. Huruma zake, upendo wake umetukutanisha tena, tuwe watulivu wanyenyekevu mbele zake Mungu. Sabato ni siku ya pekee
Iliyoandaliwa na Mungu tangu hapo mwanzo.
Malaika wa wametuzingira
Kwa ibada takatifu, uwepo wa Mungu u pamoja nasi. Sabato ni siku ya pekee iliyoandaliwa na Mungu tangu hapo mwanzo.
Malaika wa wametuzingira
Kwa ibada takatifu, uwepo wa Mungu u pamoja nasi.
Ni baraka na neema twapata toka kwake Muumbaji wetu. Tumeuona tena utakatifu wake waangaza mioyoni. Mbinguni napo wafurahia kusanyiko bora lililoandaliwa naye Mungu tangu hapo mwanzo. Baraka na neema twapata toka kwake Muumbaji wetu. Tumeuona tena utakatifu wa angaza mioyoni. Mbinguni napo wafurahia kusanyiko lililo bora lililoandaliwa naye Mungu hapo mwanzo.
Sabato ni siku ya pekee iliyoandaliwa na Mungu tangu hapo mwanzo.
Malaika wako nasi wametuzingira
Kwa ibada takatifu, uwepo wa Mungu u pamoja nasi. Sabato ni siku ya pekee iliyoandaliwa na Mungu tangu hapo mwanzo.
Malaika wako nasi wametuzingira
Kwa ibada takatifu, uwepo wa Mungu u pamoja nasi. Sabato ni siku ya pekee iliyoandaliwa na Mungu tangu hapo mwanzo.
Malaika wako nasi wametuzingira
Kwa ibada takatifu, uwepo wa Mungu u pamoja nasi.
Maramsha. Makambi mwaka 2024 Mbozi. Makambi mwaka 2024 Mbozi. Safi kabisa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake wa pekee kutupatia nafasi katika juma hili la makambi mwaka 2024. Napenda kuwashukuru kwa kufika sikukuu hii ya mwaka, sikukuu ya kubarikiwa katika maisha yetu. Awabariki sana. Asanteni sana kwa asanteni sana na kwa ambao mmetubariki kwa sasa. Asanteni sana na tunabarikiwa sana kupitia nyimbo za kumsifu Mungu, Mungu aliye hai, Mungu mwenye uwezo. Mungu awabariki, endeleeni kuimbia.
Amina.
Napenda kuwashukuru watu mtambo, asanteni sana kwa kusaidia sauti hazijakauka. Ni kwa sababu yenu, kubarikiwa sana. Wanakambi wote tunawashukuru sana sana sana, kwa sababu sisi tusingeweza kuongea kwa bidii kubwa na watu hawa, lakini tunawashukuru sana. Napenda kutoa shukrani pia kwa mchungaji wa mtaa, Mchungaji Justin Bajo, kwa kusimamia kazi nzuri na maandalizi ya kambi nzuri kama hii. Sababu nimefika mwaka jana LTF, Lake Tanganyika Conference, sijafanya kambi nzuri kama hii. Kwenye ukweli tunasema sijafanya kambi nzuri kama hii. Lakini la kimataifa. Nafikiri hata Mungu yuko hapa. Na hiyo asiyesema fikiri tu yuko hapa. Tunapenda kutoa shukrani kwa mhubiri mwenza hapa ambaye anafanya kazi nzuri ya kuhubiri kwa alama. Ombi lililoombwa hapa kwa ombi kubwa asubuhi. Sisi ndio tulikuwa kwenye mahitaji maalum. Asante sana kwa kazi nzuri. Na napenda kutoa shukrani kwa wachungaji wenzangu, Mchungaji Marco Peter ambaye ametubariki sana katika vipindi hapa katika makambi haya. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa Mchungaji Wilfred Kiu ametubariki sana katika vipindi vya ofisa na vipindi mbalimbali. Pastor ubarikiwe sana. Mchungaji wenzangu ubarikiwe sana. Wasimamizi wa mikutano kwa kusimamia vizuri makambi yetu. Mwandishi wangu wa habari, asante sana. Unafanya kazi ya idara yangu ya Communication Department. Na ninasonga mbele, nafanya vizuri. Asante sana na Mungu akubariki. Katika siku leo ambayo ni siku ya pekee sana. Vile vile napenda kuwashukuru wainjilisti wangu wa vitabu ambao mnafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki na msikate tamaa. Kazi yenu ni ya thamani sana kwa Mungu. Basi katika siku ya leo ambayo mnapendeza sana, basi naomba tuweze kumega mkate tu, angalau tumege neno kidogo ambalo litatubariki katika muda huu. Somo letu la leo linasema tulia Yerusalemu.
Amen.
Mwambie jirani yako tulia Yerusalemu. Nilipokuwa nikimsikiliza Pastor Kitiu nikasema kila mmoja alikuwa anamuomba Mungu aseme nini, na yeye akazungumza tulia Yerusalemu. Basi somo letu linasema tulia Yerusalemu. Hebu tusome kwetu katika Marko sura ya 10 mstari wa 9. Hebu tusome hapo. Marko Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 9. Hebu tusome hapo.
10:9 nasema, Musa akajibu,
Musa akajibu,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu, tutakwenda na wana wetu tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa maana kwa kuwa inatupasa kufanyia Bwana sikukuu.
kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Tulia Yerusalemu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Asante.